Mtani anatuvimbia kajiona kamaliza. Kwanza ana jambo dogo amejawa zala. Taita wa Kihaya ye amepanda dao. Anapenda sifa mta mzima wanamjua. Analitikisa jiji zima wakijua. Oh jamani, MPELA MPELA huku mtaani, MPELA MPELA, oh, oh, oh. MPELA MPELA huku mtaani, MPELA MPELA, oh jamani, MPELA MPELA huku mtaani, MPELA MPELA, oh, oh, oh. MPELA MPELA huku mtaani, MPELA MPELA, oh jamani, MPELA MPELA.
Namuona leo mkezagama alikwenda na ndoto kutafuta dawa ili arudi.
Kazi na iendelee.
Ah.
Ah, mtoto mdogo.
Vipi bwana? Mtoto mdogo, mtoto.
Mtoto.
Vijana wa ovyo bwana.
Nakuona bwana.
Shikamoo, unanipa mtoto mdogo. Vipi habari yako?
Ah, kama kawaida.
Uko vizuri?
Nakuona bwana Taita wa Kihaya.
Taita wa Kihaya. Nimekuja.
Ndio.
Sasa ndugu yangu, mimi sijakaribia gengeni. Ila jambo ambalo limenileta hapa, hapa natoka hospitalini. Unajua mzee wangu alikuwa anaumwa. Sasa leo kakata hadi chakula jana nimekila mwenyewe kwa kuishiwa nguvu.
Kakata mti au kakata?
Ah, yani kafariki.
Ah.
Sasa nikaona ni majirani zangu ndo watu wa kwanza kupata hizi taarifa. Kwa sababu baadhi ya ndugu zangu wako mbali. Kwa hiyo nikaona mbona nipite kwanza kwa mtoto mdogo. Unitie baadhi ya watu hata waje wafunge turubai pale nyumbani.
Ndio. Ila ni matajiri bana. Matajiri.
Tajiri wapi bwana, ile isha.
Yeah.
Hayo utajiri ulikuwaga zamani. We nitie bwana nani dalali mtoto yule Juma yule. Dalali mtoto nitie nani Waboi, nitie na Museremu.
Sasa nisikilize. Hao wote uliosema.
Ndio.
Wewe umesahau tuwafanya wapi?
Nimewafanya nini?
Au umesahau unawafanyaje hapo mtaani umesahau?
Kitu gani mbona nichanganya?
Wewe kama unavyosemaga kwamba huna msaada na mtu, yaani wewe utajiri na kila kitu ndio hivyo. Au unasema hamna mtu atakuja, hata mimi mwenyewe siji.
Hauji msibani.
Mimi siji.
Kweli umeamua?
Siji.
Sawa sawa. Shemeji.
Achana naye.
Shemeji, huyu mume wako ana shida kwenye kichwa chake. Nasikia utotoni alidondoshwa na wageni. Halafu hawajamwambia mama yako kuna ningiri ilitoka.
Sawa, sawa. Sawa. Au sio? Sawa.
Mwene bintu bya irogo.
Sawa.
Sawa.
Yaani wewe vya wenzio vyako, vya kwako vyako. Sasa sisi vya kwetu vyetu na vya kwako sio.
Nataka ujue thamani ya mtu upate matatizo. Yaani msiba niko peke yangu. Msiba wa mzee wangu unauma.
Ah, ukiacha yote kuna huyu KAMUGISHA. Mtani anatuvimbia kajiona kamaliza. Kwanza ana jambo dogo amejawa zala. Taita wa Kihaya ye amepanda dao. Anapenda sifa mta mzima wanamjua. Analitikisa jiji zima wakijua.
Wataka lega. Waya hao na kauli yao moja anasema wataka kuetemu. Sawa, tumeambiwa kila nafsi itaonja umauti. Hapo usipolinda nafsi yako ukashiba. Chakula chenyewe cha kuungaunga hiki cha msiba, sawa, mzee ushakata. Mba mtu wa kwanza kumcheki Bi Kaisiki. Ni binti nimemsomesha kipindi na hela zangu, kaenda hadi chuo, nikasema haitoshi, kapata kazi bandarini. Hawa ndo watu wa kusaidiwa. Yaani mwaya nikusaidie ukose kunisaidia kwenye shida. Halo. Kaisiki? Ndio naongea na Taita wa Kihaya KAMUGISHA. Namba yangu umefuta binti? Ah, ulibadilisha simu?
Haina shida. Sasa binti yangu, kidogo mimi nina shida, na shida hii kidogo sio ya sherehe wala nini. Mimi nimepata msiba, mzee wangu amefariki. Yaani ninavyokuambia hivi, msibani niko mwenyewe, sina mia mbovu, na mwili wa mzee wangu bado huko hospitali, wameupiga sindano masaa 4 5, inabidi nikalipie kule nitoe. Haina shida, ngoja niingie kwenye point. Point iko hivi. Iwe oli mwarawa bwana. Iwe kwa tontwekere mwe buzi mera kinkaibiri. Laki mbili tu zinatosha, najua nitaendeshaje msiba. Nini? Haupo nchini? Sasa haupo nchini, hii namba inapatikanaje kwa hali ya kawaida kwamba mimi nimekupigia kwenye kiswaswadu na unasema huko nje ya nchi, nimekupigia hii simu ikaita. Umenikataa. Hey. Hivi wewe ukoje? Mimi nimetoa gharama zangu ngapi? Unashindwa kunisaidia 200,000 hiyo nimetumia shilingi ngapi kwako? Ni mara ngapi mimi nachukua viroba vya unga naleta kwako, unasoma, umepata hadi kazi, nishawahi kukuomba hata 100? Haya, kwenye huu msiba wa mzee wangu nishakwambia. Kakata. Fadhili mbuzi, binadamu ana mauzi, ndo hii. Sira yangu bora ningekunywa mchuzi. Anyway, nimewasaidia vijana wengi. Ngoja niangalie huyu bwana Katiomo. Katiomo. Bwana Katiomo. Ndiyo habari yako. Nilisikia ulipata kazi kwa Rwaikiza hapo shuleni. Hongera sana. Kidogo ndugu yangu mimi nimepata msiba. Nimepata msiba ndio. Kwa hiyo kidogo nilikuwa nahitaji kama una 50,000 hapo kidogo unitumie. Sasa mbuzi wako kujifungua inaingiliana vipi na hii hela ambayo nimekuomba? Unanunua mashudu. Sasa ndugu yangu, kweli mashudu yana thamani kuliko kifo cha mzee wangu? Sawa, mbuzi kupata maziwa ili anyonyeshe, hii haina shida. Lakini sasa bintu bingase hivyo tukozire nanka. Nkanonda mbombirenge kaka. Hiyo unaniramba miguu, ni vitu vingapi ambavyo nimekusaidia? Aro. Hapa sasa kabla ya chochote ndio kidogo niingie mtaani nikusanye. Mimi mwenyewe picha tosha, nimefanana na baba yangu copyright.
Ukiacha yote kuna huyu KAMUGISHA. Mtani anatuvimbia kajiona kamaliza. Kwanza ana jambo dogo amejawa zalao, Taita wa Kihaya ye amepanda dao, anapenda sifa mta mzima wanamjua, analitikisa jiji zima.
Dalali Shomari.
Ah, Kamugisha.
Vipi bwana? Uko vizuri?
Safi, habari bwana. Za masiku bwana.
Anzuri.
Nakuona, naona bado kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu nimekula suti chini nimevaa boti huko.
Naona kabisa. Kawaida.
Sasa bwana Shomari, mimi kitu cha kwanza ambacho mimi huwa nakusifia, wewe ndiyo dalali pekee ambaye tunakujua katika mtaa huu, na endapo tuzo zikitoka katika nchi, wewe ndio utakuwa dalali pekee ambaye utachukua tuzo yako.
Niambie ndugu yangu. Ndio. Ndio.
Yaani haina shida yoyote.
Hainafahamika. Wananifahamu mtaa wote huu.
We ni kijana mzuri, unapangisha vyumba, hakuna mtu yeyote ambaye ukimpangisha chumba analalamika.
Ndio. Kabisa.
Sasa bwana Shomari, huko kote zilikuwa ni mbwembwe hizi.
Ndio. Ndio.
Mimi hapa nimepata msiba, mzee wangu kafariki, babangu mzazi.
Ndio. Huyu mzee nani hapa?
Mzee huyu bwana Matenki.
Bwana Matenki.
Ndio.
Ah, pole sana bwana Kamugisha.
Kakata bwana leo asubuhi saa 2 hivi.
Pole sana ndugu yangu.
Sasa nikasema kwa sababu mimi nina majirani na ndugu marafiki na jamaa, hapa nipite kidogo kidogo nikusanye chochote kitu, kwa sababu kuna sindano za kulipia monchwali kule.
Pole. Ndio. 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 Kuna deni kule nyuma.
Kuna deni. Umejuaje?
Ah, ndio.
Sasa wewe kwa sababu ni ndugu yangu, Sijui niandike shilingi ngapi.
Hivi bwana Kamugisha, hebu nikuulize swali moja.
Ndio.
Leo tena imefikia hatua kuchangisha michango kweli? Wewe tulivyokutegemea ulivyokuwa unatamba na suti kubwa, una pesa nyingi. Leo umeishiwa mfikia michango ya kuchangisha changisha KAMUGISHA kweli?
Maisha yanabadilika.
Alafu jingine KAMUGISHA, kwenye misiba watu wewe ulikuwa ujitokezi, ulikuwa unatuma visenti vyako tu, ulikuwa unaona visenti vitazika. Ni bwana KAMUGISHA, baba nikwambie kitu kimoja. Sina kitu. Na sina pesa.
Huna kitu.
Sina pesa mchezo wa kukupa wewe KAMUGISHA.
Sasa si matatizo tumesema ni msiba huu.
Sawa, matatizo kipindi ulikuwa una hela zilikuwa ulikuwa unafanyia nini?
Kwa hiyo amenikataa.
Mimi sina hela KAMUGISHA.
Haina shida.
Sina hela mchezo wa kukupa wewe KAMUGISHA.
Mimi nawajua majirani wa mtaa huu nyote mna roho mbaya. Dalali gani mbovu? Dalali unapangisha vyumba vibovu, mtu kila siku analia eti vyumba vinakunguni.
Nenda bwana, maneno ya mkosaji, nenda.
Toka nenda zako.
Nenda bwana.
Na una bahati leo wewe.
Nenda bwana, nakwambia nenda bwana.
Wewe.
Sina kitu, nenda.
Nitakupiga mbakubaku mimi. Bwana mkubwa. Vipi bwana?
Karibu.
Upo ndugu yangu?
Nipo bwana. Vipi?
Sasa hivi.
Safi.
Harakati.
Ah, tupo. Bomba.
Sasa ndugu yangu. Bwana, kuna jambo ambalo limenileta hapa.
Sasa.
Mimi kidogo nimefiwa, mzee wangu amefariki.
Ndio. Pole pole pole.
Asante sana. Kwa hiyo sasa nikaona ni njema zaidi nipite pite kwa majirani nichukue 200 300 ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu sijajua unanichangia ngapi ili tuweke mambo vizuri.
Ah, sawa. Sasa KAMUGISHA, wewe kipindi una maisha yako mazuri, una hela, ulishawahi kumchangia mtu kwenye misiba? Kwa sababu tulifiwa sisi hapa, tuja kuona.
Okay. Matajiri wanaendaga msibani.
Sijui sasa mimi, lakini naonaga wanaenda watu.
Sasa na ndio maana nikafilisika ili niingie kwenye hali hii ambayo nyinyi mnataka niishi, tuende wote sawa. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwa maskini mwenzangu kuomba mchango.
Sawa sawa. Sasa mimi nikwambie kitu.
Ndio.
Sio kwamba sina kitu. Hela ninazo na mimi siwezi kukuchangia wewe kwa sababu wewe ulikuwa uchangii watu. Umeelewa? Yaani tunakufundisha ili dunia ujue kwamba ina kigeugeu, inabadilika. Leo unapata, kesho unakosa.
Sawa sasa. Unakosa.
Umeelewa?
Hiyo naijua. Elimu dunia hiyo inaitwa. Ila kuna kitu ambacho inabidi ukitambue.
Sawa.
Unapojikwaa ukadondoka, usiangalie pale ulipodondoka.
Sawa.
Nyanyuka uendelee na safari. Kwa kusamee kupo ndugu yangu.
Ah, mimi sitokusamehe bwana, achana na mimi wewe nenda.
Samee bwana.
Umeelewa?
Usiongee sana. Usiongee sana. Unakaa kwenye nyumba ya ulisi unaongea maneno mengi. Haya, ungekuwa kwa na kwako. Ongea hivi kitu vidogo vidogo hivi vya kuna nini?
Gang Beats on the track.
Wewe uelekezwe mara ngapi? Sasa si wewe hapo nakuona. Si huku. Yaani unasahau hadi nyumbani kwenu. Hebu njoo. Na haya hapa ndo ulikuwa upajui.
Basi.
Ah. Shemeji. Njoo kidogo, mwache.
Kumbe baba kafariki kweli.
Njoo shemeji, njoo.
Amefariki, umetuacha na nani sisi? Bora ungemchukua hata kaka yako KAMUGISHA. Ana faida yoyote zaidi ya kufuga ndevu?
Toka mbali.
Mungu baba rudi.
Wewe unaenda mbali huko. Ujue wewe rastiboni unakuharibu wewe. Mambo ya kujifanya rastiboni unadondoka hapa unadondoka dondoka nini?
Kaka, hapa pamepikwa.
Chakula umekuja nacho? Au unajitoa akili?
Sasa msiba gani usiokuwa na chakula?
Sasa ndiyo ndo maana nimekuuliza chakula umekuja nacho? Au unaongea ongea tu? Wewe chandimu wewe.
Baba, kwenye msiba wako hata chakula hamna mpaka sasa hivi bado hajapika, wanakukosea sana mzee wangu.
Ujue wewe rastiboni unakuharibu wewe. Dakika moja. Hebu njoo, njoo kidogo. Njoo. Njoo kidogo, njoo. Ujue wewe unaleta urastiboni ambao hauna maana.
Mimi nina uchungu.
Shemeji nakuja hapa mara moja.
Mimi nina uchungu, ninavolia mimi nina uchungu.
Haya, tuachane na hayo. Acha kujitoa akili. Wewe ni mtu mzima sasa hivi. Mpaka nafikia hatua umebare, umeoa pale, ushakuwa mtu mzima. Sasa haya umekuja unajiangusha angusha, ungeumia pale.
Sasa si nina uchungu.
Una uchungu gani? Uchungu ni mpaka ujidondoshe.
Yaani uchungu gani ambao unatoka huko unasema kwamba nijidondoshe ndio uchungu wenyewe?
Sasa nilikuwa natafuta sehemu ya kuzimia, ndo nikaona mchanga ule pale, nikaona bora nizimie pale kwenye mchanga.
Punguza utoto. Kuna vitu vingi vya kufanya, punguza utoto. Sikia. Hapa kuna madeni ambayo tunadaiwa. Mpaka sasa hivi unajua mimi unanijua nilivyokuwa na hela, nilivyokuwa natamba. Ndio maana umuoni jirani yoyote hapa. Mimi unajua siendekezi vitu vya takataka, unanijua.
Sasa huu msiba tutaendesha vipi bila majirani?
Sasa haya tushakuwa watu wangapi? Si tupo watatu. Tutashindwa kubeba jeneza kupeleka makaburini. We mweu nini? Sasa sikia. Jambo la kwanza tunadaiwa nani hospitalini kule. Kuna hela tunadaiwa. Kaburi haijachimbwa. Sina kitu chochote humo ndani, hamna chakula, hamna kitu chochote. Watu kama watakuja wanywe chai, twende kuzika sawa. Haya umekuja na shilingi ngapi?
Huko Tanga mpaka nafika Dar es Salaam nimekuja na lori la machungwa. Nimeomba lifti, nimepewa. Basi njia nzima nasimangwa na makonda mpaka nafika hapa.
Sasa wewe Tanga unafanya kazi gani?
Mi kule nipo tu. Kitakachopatikana ndio hicho hicho, sina kazi yoyote.
Sasa unajua umri hivi, unajua umri ndio wa kutafuta utajiri. Mimi umri wenu, umri wako huu ndio umri ambao nilikuwa napata mali na miliki gari. Nachukua watoto wakali, so bibi yule. Mwanamke gani yuko vile?
Unanikosea bwana, mke wangu sio bibi huyu.
So ni bibi.
Sio bibi yule.
Sasa yukoje yule, muangalie. Hivyo viatu vya mbao au viatu vya kawaida? Anyway, tuachane na hivyo. Hauna hata 100. Nakuja, ngoja subiri kidogo. Shemeji, mimi ni kaka watatu wa mumeo. Kuna kaka yetu mkubwa, nafuatia dada yetu, nafuatia mimi, huyu ndo wa mwisho. Umenielewa? Sasa hapo nilikuwa naomba tupate mchango wako. Mchango namaanisha labda kama una chochote kitu ambacho umekuja nacho ili tujue tunaendeshaje huu msiba. Lete hiyo kidogo hiyo hela. Nini mbona unafanya hivi? Huyu achana naye. Wewe toa, toa. Mkoba mweusi, mkoba mkubwa. Nyie mnatembeaga na vibunda. Mambo ndo haya, hawa ndo wanawake wa kuoa. Inabidi wewe mwanamke kidogo ambaye anajiweza. Sasa mtu unaoa mwanamke ili mradi unatoa buku.
Ndio nilikuwa nayo.
Yaani mkweo ukafariki unatoa buku. Hivi wewe una akili wewe? Ndio maana umepaka shadow imekuzidi.
Huko unapoendea unanikosea.
Wewe.
Huko unapoendea unanikosea.
Nani? Tulia, tulia.
Mtu katoa, mimi unajua tukio zima naliona pale.
Unaliona haya, tulia.
Nimeamua tu kuna niliu.
Niheshimu mimi. Mimi kakako niheshimu. Umenielewa?
Hayo mambo ni ya kunioji mimi, sio mke wangu.
Hata kama sasa haya kwenye msiba wa mkweo umetoka hapa umeenda kuoa huko Tanga, si umeoa kwenu. Haya unamuoa mwanamke mwenyewe, mwanamke mtu mzima, umri umeenda. Leo hii anakuja kwenye msiba wa mkweo anatoa shilingi 1000.
Unanitukana. Unanitukana sasa.
Na kutukana kwenye lipi? Na kutukana kwenye lipi?
Unanitukana ndio.
Shemeji subiri.
Ehe.
Tunavunjiana heshima.
Heshima gani?
Afu wewe kumbe mkorofi eh? Na ndio maana mpaka sasa hivi majirani hawapo kwenye msiba.
Mkorofi kivipi? Mimi mkorofi.
Wewe unaonekana mtata wewe.
Mimi mkorofi.
Mkorofi ndio.
Haya, ehe, inakuhusu nini mimi kuolewa na huyu mtoto mdogo?
Mtoto mdogo haya si unamharibia uvulana wake huyu.
Upi uvulana upi?
Wewe una uvulana kwani ulitoka huko hivi? Mwili umekuzidi, anakupikia mafuta. Anakukanda. Alafu unakanwa na buku 200, naijua hiyo, naijua.
Wewe hujui kwa sasa hivi fashion.
Kwani wewe kaka unatakaje?
Fashion gani?
Wewe unatakaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Uko vizuri? Dada Pamela sasa hivi. Pole na msiba, pole na msiba bwana. Vipi bwana? Uko vizuri uko? Uko vizuri. Sasa jambo ambalo lipo shemeji, naomba mkashughulike na kila kitu kule. Mmenielewa? Viti vikae, mkeka huo tuliotoka kuchukua kwa jirani, mtandike vizuri pale. Haraka haraka, tuwai tuwai tuwai. Tuwai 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 tuwai. Nendeni. Jambo jingine linakujaje hapo? Dada, naomba tuzungumze kidogo. Tuzungumze dakika moja. Njoo tuongee.
Tuzungumze nini sasa na wewe saa hizi?
Sasa hapa jambo ambalo lipo ni jambo ambalo ni dogo sana. Inabidi tu kilichotokea unakijua ni msiba wa mzee.
Sawa, ndiyo msiba.
Ndio, mimi na wewe ndio watu ambao tupo. Unajua kidogo mimi niligombana gombana na majirani hapa katikati. Umenielewa? Kwa hiyo nimepita kwa majirani kuomba rambirambi, hakuna jirani yoyote ambaye nimempata. Hata wakunipa 2000. Umeona? Kwa hiyo tunapambana pambana, ndio maana unaona eka eka Isaya, naomba mchango hapa.
Hivi Kamugisha una akili timamu kweli wewe? Mimi ni dada yako. Huu msiba unanihusu.
Unanidai hela ya rambirambi barabarani? Umesikia sifiki nyumbani, nakimbia mimi.
Hata kama unafika nyumbani na maana wewe umechelewa kwenye msiba au?
Kwa hiyo kama nimechelewa,
Sasa kama umechelewa kwenye msiba unajua ungekuja saa ngapi hapa? Watu tushazunguka. Koti limechanika kwa sababu ya msiba wa baba yako. Si baba yako yule.
sasa wewe uliowahi kukaa pale kila siku, kwa nini hujatoa hiyo hela?
Sasa sijatoa hiyo hela na unajua mchango wangu toka sasa hivi. Haya, alikuwa anamuuguza mzee ni nani?
KAMUGISHA nitakupiga.
Nitakupiga.
Tutapigana hapa ujue. Huu msiba usitusababishe kabisa tukawa na ngumi hapa.
Eh?
Huu ni babangu na uchungu naye. Niache nifike nyumbani tukaongelee nyumbani.
Ah, sawa. Kwa sasa sikia. Huyu ni nani?
Si shemeji yako?
Shemeji yangu.
Ndiyo shemeji yako, mheshimu.
Shemeji yangu ni mheshimu kitoto kidogo hiki unakichezea uvulana wake. Angalia umemnyonya damu miguu kasimama hivi. Huu so uumbaji wa Mungu huu.
KAMUGISHA unanipanda kichwani. KAMUGISHA umeshindwa kuoa kwa sababu ya kuchagua chagua.
Eh?
Mimi nimeshindwa kuchagua, nataka kitu kilicho sahihi. Ndio maana nimempata huyu shemeji yako, naomba mheshimu.
So kuchagua, unachagua kitu gani? Haya, ana hela huyu. Ana hela, hela zote unazimalizia huku kwenye utoto.
Aha.
Unashindwa kujenga kwenu, unaenda kuonga watoto wadogo.
Sasa wewe unataka tupigane.
Kwa hiyo unatakaje?
Unataka ngumi.
Unatakaje?
KAMUGISHA wewe
Unatakaje? Ngoja kidogo, ngoja.
wewe.
Usining'ate.
Wewe.
Usining'ate.
Unaona sasa unataka
Usining'ate. Ngoja. Eh? Tunasalimiana, twende msibani. Sasa changanyikiwa huku.
wewe KAMUGISHA njoo hapa.
Nini?
Wewe nyumbani ni huku ama ni huku?
Popote kuna njia, popote kuna njia, popote kuna njia. Nimekumind ndugu yangu. Nimekumind kweli.
Taratibu.
Mbona mchezea dada yangu?
Guys, it's 10 Beats on the track.
Kutokana na magari ambayo atakuja nayo bro. Nimefunga barabara ya kati na ya mwisho. Kwa hiyo nimesema hakuna kupita takataka yoyote mpaka V8 zipishane. Nimefunga mtaa. Eh? Ndo katoka Palestina. Mbona kapauka hivi?
Kavandala, kavandala, kavandala.
Na ile shangazi kaja juu. Hivi vidole vimeachana, sijui magaga au funza. Palestina kwani kuna funza nako?
Mzee si hapa alishafika.
Ah, kaka isuti ni zile za Karume, suruali bukujelo, koti bukujelo, pale kavaa 3000.
Afadhali kwa kweli.
Fadhali Mungu mkubwa huyu.
Jamani. Karibu sana.
Kaka karibu, shuka.
Hem, ngoja kidogo, hem ngoja. Hem ngoja. Mwacheni. Ehe, huyu bwana umemtoa wapi?
Huyu nimemtoa stendi.
Umemtoa stendi?
Ndio.
Basi sawa, kwa sababu umemfikisha ni ndugu yetu, basi tukutakie safari njema.
Kuna pesa namdai. Nimelipa nauli ya basi 60,000 na nauli ya bodaboda kutoka pale hadi hapa 16,000, jumla 76,000.
76,000? Kwa sasa kama umelipa huko, umemlipia huyu.
Kasema akifika nyumbani ndo ananipa hela yangu.
Haya, mwambie akupe hela yako.
Mimi sasa kaniambia kwamba nikifika hapa nikutane na kaka wa familia.
Kaka wa familia, yeye ndo kaka wa familia.
Yeye ndo kaka familia huyo.
Sisi ndo wadogo.
We bwana we, nakwambia kitu kimoja. Kama ana hela huyo bwana, kama unaweza kumtuta hapo ukaondoka naye, ondoka naye. Sisi hapa hatuna tena cha kupoteza. Hapa tulipo tuna majungu, tuna depression kibao. Kama unaweza kumchukua mchukue. Huo wenyewe ushakuwa mzigo. Mtu kutoka Palestina na ndala.
Mtu gani kaja na shangazi kaja? Anakuambia anatoka Palestina, hapa tuna msiba wa mzee wetu. Haya, chukua takataka hiyo, ondoka nayo.
Ondoka nayo.
Basi saidieni kumpakiza niondoke naye. Mimi nitajua naondoka naye wapi.
Ah, hilo ni jambo dogo, hilo ni jambo dogo. Wewe Palestina.
Sasa
Palestina. Haya, nyanyuka, hebu ngoja. Huyu hana hata hela kweli.
ha?
Ana vipisi vya sigara tu. Unaharibu mishipa.
Kumbe unavuta fegi.
Hebu nishike, fanya hivi. Hebu ngoja, njoo.
Nani? Nani? Wewe ndo Chandimu, wewe ndo Kamugisha.
Sio cha ndimu, msikilize. Nyanyuka, hapa tuna madeni ya michere, tuna madeni ya mafuta, na wewe umesema tusizike, wewe unakuja.
Sikiza bwana. Nani? Bwana mdogo?
Naam.
Mimi hawa ni wadogo zangu.
Ndio.
Mimi sijaja toka mwaka 90. Ushanielewa? Niko nje. Umeelewa? Sasa kifupi unadai bei gani?
76,000.
76,000. Nani KAMUGISHA? Nani eti? KAMUGISHA na Chandimu kwa mnanichanganya, niwacha wadogo sana nafikiri.
Ah, sio kukuchanganya. Unajua hapa tunadaiwa, usilete vitu vya ajabu.
Mpeni 76,000 tuta nani?
76 gani? 76 gani?
Eh?
Wewe umetoka huko umesema ulikuwa unaishi mjini, ukatupigia simu ukatuambia sisi tusizike. Haya, leo hii unakuja hapo unaleta vitu vya ajabu. Hebu acha kujitoa akili.
KAMUGISHA.
Hamjanielewa, sisema msizike mpaka nifike, hebu lengo langu nifike nihudhurie msiba mzee.
Huyo wanatuvuruga tu hapa. Sisi tumefiwa na baba yetu.
Eh? Bwana mdogo.
Wewe unatuvuruga, wewe una uchungu na umsiba, ndio maana unaleta maigizo kwenye umsiba.
Eh?
Sasa ngoja tukuonyeshe.
Vipi sasa namuona? Naona bwana?
Mpe ile kidogo.
Eh? Naona?
Tuache na mambo.
Nani? Naona bwana?
Bwana kuendekeza.
Ngoja, mwache.
Oh, Karokola mishe zake za mchongo, siombe upige tukio ukutane na Kaloko. Juzi katika opo akarudi na bonge la toto. Ah, ukiacha yote kuna huyu Kamugisha. Mtani anatuvimbia kajiona kamaliza. Kwanza ana jambo dogo amejawa zala. Taita wa Kihaya ye amepanda dao. Anapenda sifa mta mzima wanamjua. Analitikisa jiji zima wakijua. Pamela mama mishe kutwa na sakami ela. Oh, kaisiki naye kichecheo.